Hiyo Oktoba CCM tunaipa. Hiyo.
CCM oye! Mirerani oye! Nani atampa? Wangapi watampa Samia Suluhu kura? Wangapi watampa James Ole Millya kura? Wangapi watampa Salome Nelson Mnyaa kura? CCM oye! Viongozi oye! Wenezi wa Mirerani oye! Hapa ndiye mteule niliyoteuliwa na Chama cha Mapinduzi mkoa, lakini niwashukuru kamati za siasa za kata ya Mirerani ambayo ndio ilisababisha mkoa ukaniona kwamba ninaweza. Niwashukuru viongozi sana wa Mirerani, niwashukuru wagombea wenzangu mliokuwa hapa. Ninaamini mimi sio bora sana kuliko wagombea wenzangu, tulikuwa tuko wanne, lakini nafasi haikutoshea, ilikuwa inatakiwa mmoja. Nyinyi mkaamua nirudi kumaliza kazi ambazo zilizobakia. Asanteni sana. Si kwamba mimi nilikuwa bora kuliko wao wenzangu. Wagombea wenzangu ninawapenda, ninawapenda na nyinyi ni wenye viti wenzangu, viongozi wenzangu. Nitashirikiana na ninyi kwa bega kwa bega kuleta maendeleo ya Mirerani. Ndugu zangu wana Mirerani, hakuna chama chochote kinachotembea na ilani yake tofauti na Chama cha Mapinduzi. Ilani yangu ninayotembea nayo nini nimefanya 2020, 2025 na nini nitakwenda kuifanya 25 hadi 30. Na huu ndio mkataba wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wake. Ndugu zangu, mmesikia kituo cha afya kilichojengwa kinakwenda kufunguliwa, kinanisubiria. Ni ukweli mpaka hivi sasa madokta wanaanza kutafuta vyumba vya kupangisha kwa ajili ya kuingia Mirerani. Sasa siwezi kwenda kukifungua ninyi hamjanipitisha kwa kunipa kura za kishindo. Haitoshi kunipa kura peke yangu. Kwenye baraza la madiwani ni lazima sisi tunatoa mapendekezo, alafu mbunge anabeba mapendekezo anayapeleka bungeni, bungeni anakwenda mheshimiwa mwishoni rais kuweka tiki kwamba amekubaliana na maamuzi hayo. Sasa sisi wana Mirerani, hata mkikubaliana kunipa mimi mwenyewe kura, mkasema mbunge mambo mbili tatu, akifika njiani sasa tumetoa maazimio, anafanya la kwa kanisa kakata akaweka pembeni, alafu akaweka la mahali pengine, kwa sababu wilaya ni kubwa. Mimi kila siku nitabakia kusema changamoto za Mirerani, lakini hazitekelezeki. Twendeni mkanipe heshima kama mlionipa siku ya leo mkusanyiko, kutoa kura za rais, mbunge pamoja na madiwani. Ndugu zangu, nimeeleza mengi na mengi mmeyaona kwa macho, kwa sababu tumefanya kwa matendo. Ninyi ni mashahidi. Tuna hapa kituo chetu cha afya, lakini barabara zetu za mtaani ni mbovu, si kweli? Barabara ya lami inayotoka CRDB imeishia kwa Kibogo. Nipelekeni nikaiendeleze ile barabara mpaka kwa Nyiti, kwa sababu ile ni barabara kuu inayogawanya kata zetu mbili, kata ya Ndiamtu na Naisinyai na Mirerani yenyewe. Nikamalizia ile sio palio ya ng'ombe. Ile ni barabara iliyosababisha, inayopitisha watu wengi wanaotoka ndani ya kata zile. Nipeni ridhaa yenu kwa mara nyingine nikaitengeneze ile barabara mpaka itakapofika. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi, kuanzia msikitini mpaka tufike machinjioni tuna hadha ya mafuriko ya maji. Sasa hivi ninyi ni mashahidi, ile tatizo limepungua. Sasa nipeni ridhaa nikalimalize, kwa sababu pale natakiwa TANROADS ikafanye kazi pale, kwa sababu wakati wa mvua ile barabara inaelekea Kia ilipojengwa ile alama iliyo kipindi cha kiangazi, kipindi cha masika ilipokuja ile barabara, kumbe zile kona za maji hazikuwa vizuri. Nipelekeni TANROADS ikafanye kazi, na imetuahidi kufanya kazi. Alafu nikawaombe yale maji tuyatunze, tupate kilimo cha umwagiliaji ndani ya yale mashamba yaliyoko karibu. Ninyi ndio mtakayenisababisha nikapambanie hayo, na yote yanawezekana kwa sababu tumeona Samia Suluhu Hassan anafanya mambo makubwa zaidi hata ya yale, kuliko tunapoacha yale maji yanakwenda bure kupotelea, na wakati tunaweza tukapata kilimo cha mboga mboga, tukalima nyanya, tukalima na mchicha na mboga kwa ajili ya afya zetu na watoto wetu. Ninaombeni kura zenu.
Hapo mji wetu wa Mererani tulikuwa hatuna maji kabisa ya bomba, tulikuwa tunatumia maji ambayo hayako salama. Kazi kubwa tuliyoifanya pamoja na wenyeviti wenzangu ni kuingiza kwanza maji ndani ya mji wetu wa Mererani. Leo kuna maji japo nyumba nyingi nyumba baadhi hazijapata. Nitumeni niende nikaingiza sasa kila nyumba ipate maji, maana wadau tunao na midomo tunao ya kuzungumza na wadau kwa hapa kaya masikini. Ndugu zangu, leo ilani hii inaniambia jengo kubwa la madini lililotumia zaidi ya bilioni 5 na milioni 400 linakwenda kumaliziwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Mbunge wangu tarehe 4 siku ya uzinduzi mkuu Babati alimuomba Mheshimiwa Rais barabara kilomita 2 ambazo zitakwenda kuzunguka soko lile, barabara ya lami, ili angalau ile soko letu liwe vizuri, lionekane liwe na hadhi kama jinsi lilivyo, kwa ajili ya mji wetu wa Mererani uweze kuendelea kama vile tulivyokuwa tunahitaji mabroka wakae sehemu nzuri pamoja na madila, ili biashara ya Mererani irudi ndani ya mji wa Mererani. Rais alilikubali na mimi kwa masikio yangu nilisikia, ni shahidi, nitalifuatilia hilo ili wananchi wa Mererani tuweze kuendesha biashara zetu kama kawaida tunazoendeleza bila bughudha yoyote. Ndugu zangu, kama mjatoshea hilo, tulikuwa tuna upungufu wa madarasa shule yetu, watoto wetu walikuwa wanasoma nje, miti ndio madarasa yao. Jukumu la kwanza tulifanya pamoja na viongozi wenzangu wenye viti, tukienda kuomba mbunge, mbunge akaipeleka bungeni kwa rais. Tunaomba vyumba vya madarasa vya kutosha, watoto wetu watoke nje waingie ndani. Rais hakusita, alitupa vyumba vya madarasa 7 kwenye madarasa yetu ya shule ya msingi na viti vyake. Watoto sasa hivi wanakaa madarasani na viti pamoja vipo. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Shule yetu ya sekondari pia ilikuwa ina uhaba hivyo hivyo, na sasa hivi watoto wetu wanakaa vizuri. Jengo letu la mahabara limekamilika, japo halijamaliziwa, nipelekeni nikalimalize. Na tuna uhaba wa walimu, nilipeleka walimu 6 pale. Tuna uhaba wa walimu kwa nikiingia 2020 nilikuta walimu wa kiume shule ya sekondari. Nilipambana, sasa hivi kuna walimu wa kike 4, kwa sababu watoto wetu hawawezi kusomeshwa na kuangaliwa na watoto wa kiume. Leo kuna watoto wa kike, nirudisheni sasa nikalete walimu shule za msingi za kutosha pamoja na ya sekondari, ili watoto wetu wakae vizuri. Ndugu zangu na mgeni rasmi ulioko hapa, uzuri wewe ni mwenezi wa wilaya Simanjiro. Tuna changamoto kubwa za shule. Wewe wenyewe ni mashahidi kwa sababu unakaa hapo na Isinya. Watoto wa Mererani wamezagaa shule yote ya wilaya ya Simanjiro. Huwezi kukosa mtoto wa Mererani. Tukiwa kwenye mkutano wa hadhara ulisikia nikimwomba mbunge swala hilo. Ninarudia tena, tupeni kura za kishindo. Tumepewa kwenye ilani hii shule ya sekondari mpya. Tunahitaji tupate shule ya msingi. Watoto wetu ni wadogo, wasizagae kwenda kata ya jirani ya Inaisinya au kata ya Endia mtu anaruka sasa hivi ni lami. Ni hatari. Watoto wa darasa shule ya msingi ni watoto wana miaka 4. Niombe na wewe tukisaidiana, maana ni Chama cha Mapinduzi huko nyuma yangu, nisaidie ili watoto wa Mererani wadogo wapate elimu ya kutosha. Ikipendeza katika yale maombi yaliyomwomba rais ya shule za boarding, basi shule zile za boarding kwa umuhimu na jiwe lililoko ndani ya mji wa Mererani na mji wetu, ili upendeze na watoto wetu waishi maisha mazuri, basi zile shule za bweni iwe shule ya msingi na ya sekondari. Nani kama Samia? Nina imani Samia akisema anatekeleza.
Inawezekana.
Hayo anayosema ameapia ndani ya ilani hii, ina maana atakwenda kutekeleza. Atatekeleza pale ambapo na ninyi mtachukua maamuzi ya kupiga kura za kishindo. Haijaishia hapo. Ilani hii inaniambia tuna barabara za lami, alafu ikamalizia na mataa yake. Kwa hiyo barabara inayotoka mahakamani ikipitiliza moja kwa moja mpaka getini na mataa yake. Mlio karibu yake wote mnamulikiwa mataa. Nani kama Samia Suluhu Hassan?
Kuwapa heshima, amewakumbuka wale wazazi walikuwa wanaacha watoto wao ndani, wanaenda kwenye kuhangaika, watoto wanateseka kwa sababu na mama naye kipato ni kidogo, ni lazima aingie ndani ya ukuta kwenda kutafuta riziki. Leo amewawekea boarding na sasa hivi iko moja, iko tayari kwa ajili ya kuanza. Nani kama Samia? Anakumbuka mpaka vile ambavyo havikumbuki, yeye anakwenda kukumbuka. Samia oye! Sasa kazi ngumu. Twendeni tukamchague James Millya, msomi, anaweza kuongea na rais, anaweza kuongea na mawaziri, na Mungu akimsaidia kwa elimu yake, na sisi tunatamani Simanjiro tupate waziri au naibu waziri. Mungu akipenda, kwa sababu ile elimu inamtoshea. Mungu akipenda, ndugu zangu, madini ya Tanzanite yatufaidishe wana Mererani. Madini ya Mererani yatufaidishe. Ninyi ni mashahidi, kwenye mkutano alisema hawezi kula mkate na chai wakati watoto wengine wanashinda njaa. Nani kama mbunge huyo? Ile kauli itaishi moyoni mwangu nikimdai. Tulipewa kura mimi na nyinyi na wewe, twende tukawape chakula wale watoto wa Mererani uliowaambia utaweza kuwaacha na njaa. CCM oye! Mirerani oye! Nani atampa? Wangapi watampa Samia Suluhu kura? Wangapi watampa James Ole Millya kura? Wangapi watampa Salome Nelson Mnei kura? CCM oye! Viongozi oye! Wenezi wa Mirerani oye! Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kuja kwa wingi. Tujitokeze Jumatano kwa kupiga kura, twendeni.